Waziri wa usalama wa ndani Kithure Kindiki yumo kwenye ziara ya siku 2 kaunti ya Lamu. Siku ya Ijumaa, Waziri Kindiki akiandaa mkutano na viongozi wa kaunti hiyo wakiwemo viongozi wa kidini na viongozi wa vijiji, mkutano uliolenga kutoa mashauriano kuhusu usalama na maendeleo ya kaunti ya Lamu.
Mambo ya meli.
Waziri Kindiki akitoa onyo kuhusu ubaguzi wa wakazi wa eneo hilo wakati wa kupokea vitambulisho, akisema kwamba serikali inaweka mikakati ya kuboresha utoaji wa vitambulisho na hati miliki kwa wakazi wa kaunti hiyo. Kindiki akisema kwamba vitambulisho vitatolewa katika siku 21.
Uhalifu hauna dini, hauna kabila. Na mimi nataka niwahakikishie Mheshimiwa Gavana, viongozi na wakazi wa Lamu, tunaenda kuboresha utoaji huduma katika vitambulisho na hati miliki, hati za usafiri, kuhakikisha kwamba tunaondoa kabisa utaratibu ambao unarefusha wakati ambao kijana anatumia kuuliza na kupata kitambulisho. Tungetaka chini ya siku 21 mwananchi yoyote wa Kenya, awe ni wa Nairobi, awe ni wa Moyale, Lamu, Nyeri, Meru, Narok, popote pale, chini ya siku 21 baada ya kufanya application, lazima huyo mtoto hawe amepata kitambulisho.
Amewataka pia wakazi wa kaunti ya Lamu kuishi kwa amani na utangamano. Waziri akitoa onyo kwa kiongozi yeyote anayechochea vurugu na uharibifu wa mali kwamba atakamatwa na kushtakiwa kwa mujibu wa sheria.
Letu kama serikali ni kuhimiza umoja wa jamii zote na kuhimiza heshima baina ya watu wote na jamii zote na dini zote katika sehemu hii yetu ya Lamu. Mwanasiasa yoyote ambaye anataka kuingiza siasa katika masuala ya usalama na udhabiti wa nchi, tutakabiliana naye, tutamshtaki na atahukumiwa.
Na ili kunufai na kuunda nafasi za ajira kwa wakazi wa kaunti ya Lamu, serikali pia inalenga kuhakikisha kwamba wakazi wa kaunti hiyo wanapata faida ya bandari ya Lamu kupitia kuboresha rasilimali za eneo hilo na pia kufidia wavuvi waliopoteza kitega uchumi baada ya ujenzi wa bandari hiyo.
Hiyo poti ama bandari ni yetu sisi watu wa Lamu na ni rasilimali ya taifa letu la Kenya. Kama vile gavana amesema, hata kama bandari ni ya jamhuri nzima, hii rasilimali iko hapa Lamu. Kwa hivyo lazima isaidie kwanza wenyeji wa hapa Lamu. Na ndiposa umeona serikali imetoa shilingi hiyo milioni 50 ili kusaidia kutoa pesa kidogo ya kuelimisha watoto wa hapa, ili katika siku zijazo tuongeze watoto wa hapa wenyeji ambao wamepata kazi katika hii bandari.
Watoto wa Tori. Ikiwa itaweza.
Faith Ndeto, Undugu TV.